Baada ya operation ya wiki 3 ya kuondoa mabomu yaliyosalia eneo hili la Ol Maroroi Ngong, kitengo maalum ya maafisa wa jeshi kiliwasili hapa na kulipua mabomu yaliyopatikana, angalau kuwapa hali ya utulivu wenyeji ambao wamekuwa wakihofia maisha yao kutokana na mabomu hayo.
Three live ones, and then quite a number of destroyed ones and quite a number of pieces.
Hata hivyo, wanajeshi hao walisema operation ya kutafuta mabomu yaliyoachwa eneo hilo itaendelea hasa baada ya wao kupata mabomu mengine ambao wanasema si yao na kwamba huenda yakawa ni ya idara nyinginezo za ulinzi.
The locals, they told us since the 1960s, the British used to train here, and they were camped along the ridge there. The Kenya Armed Forces have trained there. The GSU have trained there. The APs have trained here. And the KWS have trained here. Some of these security agencies train using this kind of ordinances. So you can't really say who left what, where, and when.
Kabla ya kulipua mabomu yenyewe, wanajeshi hao walitoa hamasisho kwa wenyeji kuhusu mabomu na vilipuaji vinginevyo. Vikosi hivi vya ulinzi viliwafunza wenyeji jinsi ya kuondoa mabaki ya bomu yanayosalia baada ya mazoezi ya kijeshi. Zipporah Karani, KTN Leo.
Kimuka Girls Secondary School and